Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ameongoza wajumbe wa kamati ya uongozi wa umoja huo kwa kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria na vivutio vya utalii katika mji mkongwe Zanzibar Juni 20 mwaka 2024. Dr. Tulia amesema kupitia ziara hiyo imeongeza chachu ya kuitangaza Zanzibar kupitia vivutio vyake kimataifa, kwani wageni hao watakuwa mabalozi wa kuutangaza utalii wa Zanzibar.
Oh, wow! Yes, yes, yes! IPU leadership! Welcome to Zanzibar! Zanzibar! Hakuna matata! Habibi! Welcome to Zanzibar! IPU leadership, we love you, Zanzibar!
Jana tulieleza malengo ya mkutano wetu na kwa kweli yametimia, kwa sababu maamuzi ambayo tumeyafanya hapa yanaenda kusaidia umoja huu wa mabunge duniani kuendelea kupiga hatua mbele. Na baadhi ya hayo kama nilivyokuwa nimesema jana, tulipata nafasi ya kuziangazia sera mbalimbali zinazohusu tunapokutana kwenye mikutano, kwa sababu ni watu wengi, tungependa kila mtu awe na amani, kila mtu afurahi, kila mtu afanye kazi ambayo ni ya kibunge na anakuwa ametumwa na nchi yake kwenda kuiwakilisha huko. Kwa hivyo tumepitisha sera mojawapo ambayo inahusu unyanyasaji wa kijinsia, kwa maana ya kwamba kila mtu ajione yuko salama. Lakini jambo lingine ambalo tumelifanya, tumejadili kuhusu mambo ambayo tutayaangazia mwakani tutakapokutana kama maspika wa dunia. Na jambo mojawapo kubwa sana ambalo tumekubaliana kulizungumzia ni hoja ya akili mnemba ama artificial intelligence, na kwamba tunahitaji kuendelea kufanya utafiti kwenye eneo hili kwa sababu linaleta maendeleo upande mmoja, linatusogeza mbele, lakini upande mwingine linaleta changamoto kwa sababu mtu akitumia akili mnemba, mtu anaweza akafikiri hicho kitu ni halisi, ama pia hata mtu akijibadilisha akasema mimi pengine ndio spika au mimi ndio Tulia, mtu ataamini kwamba ni Tulia, lakini kumbe imetumika akili mnemba. Kwa hiyo kuna upande huu ambao haki za binadamu, lakini pia utawala bora na hata demokrasia, hasa kwenye eneo la uchaguzi. Ikitumika akili mnemba, mwishowe tume inaweza kutangaza kwamba ameshinda mtu fulani, kumbe aliyeshinda ni mwingine, lakini akili mnemba imetengeneza namba. Kwa hiyo mazingira kama hayo tumeweza kujadili jana na kuamua kwamba hili ni eneo mojawapo ambalo tunatakiwa kufanya utafiti zaidi ili maspika wa dunia watakapokutana mwakani waweze sasa kuangalia namna ambavyo kila nchi itachukua jukumu la kufanya utafiti kwenye ile eneo, lakini pia kuangalia namna ambavyo mabunge haya yanaweza kushauri serikali zetu kuwekeza kwenye hili eneo ili madhara yasipatikane kwenye hiyo hoja ya demokrasia, utawala bora, lakini pia kwenye hoja ya haki za binadamu. Sasa kwenye leo hapa, kwa muda ambao tumeupata, tumepata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria, na hawa wageni wanapokuja wakiona maeneo kama haya, kwanza wanaenda huko kuwa mabalozi wa kile ambacho wamekiona, na kwa hivyo kuwashawishi watu wengine kuja kutalii hapa nchini. Lakini ukiacha kutalii, wanajifunza utamaduni wetu sisi kama Watanzania, historia yetu sisi kama Watanzania. Lakini sasa wamepata nafasi ya kutazama upande wa Zanzibar. Kwa hivyo wanao sasa uwezo wa kuelezea maisha kipindi cha utawala wa sultani alikuwaje na ilikuwaje rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume aliingiaje madarakani, nini kilitokea kipindi chake, maendeleo aliyoyaleta. Kwa hiyo hayo yote tumepata nafasi ya kuyasikia. Lakini pia tunafahamu historia kubwa kabisa ambayo pengine si historia nzuri, lakini ni historia ambayo sisi kama Watanzania tumeipitia hasa kwa upande wa Zanzibar, kwa maana ya kuhusishwa na biashara ya utumwa. Sasa hawa wamepata nafasi ya kusikia hiyo biashara ya utumwa, namna ilivyokuwa inafanyika, watumwa walivyokuwa wanateseka na namna walivyokuwa wanapatikana. Hayo yote tumeyasikia na wao wamesikia. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu tuendelee kuvitunza vivutio hivi vya utalii, lakini pia sehemu hizi za kihistoria ambazo zinaliweka taifa letu katika mazingira ambayo vizazi hivi vilivyopo sasa, kwa maana ya sisi, tunaweza kufaidi.